Kwa jina naitwa Joyce K. Limo, ni katibu wa kikundi cha Upendo kwa Wote. Upendo kwa Wote ni kikundi cha kina mama wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tupo jumla ya wamama 10 ambao tuliungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya shughuli za pamoja, ambazo shughuli tunazofanya ni kilimo, usindikaji wa matunda pamoja na ufugaji. Shughuli hizi tulianza tangu mwaka 2019. Tumeweza kuendesha mradi kwenye ekari 5 ambazo tumelima nyanya, bamia, mwendokasi na mboga mboga nyingine. Mradi huu kama wakina mama umetusaidia sisi wenyewe kusomesha watoto, kwa wale ambao bado hawajajenga kulipia kodi za nyumba, vile vile kwenye masuala ya lishe, kwa sababu tunaelewa wazi kwamba sisi watu ambao tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu tunatumia dawa ni lazima tupate lishe. Vile vile mbali na sisi tumeweza kuwasaidia wengine, wapo ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanashindwa kwenda kuchukua dawa kutokana na nauli. Kwa hiyo wale wanakuja, kama ni masuala ya mboga mboga tunawapa, wanaenda kuuza, kwa hiyo inakuwa inawasaidia hata kwenye masuala ya lishe. Vile vile kuna hawa mabinti ambao wamezaa kwenye umri mdogo, tunawaita young mother. Wanakuja hapa, wanachukua mzigo, kama ni nyanya, kama ni hoho, wanaenda kuuza. Tunawaambia kwamba sisi tunahitaji kiasi fulani cha fedha, kiasi kinachobaki wao wanachukua kwa ajili nao ya kuendeshea maisha yao.
Lakini kutokana na mradi huu tumeweza pia kwenda mbele zaidi, tumeweza kununua ng'ombe. Tuna ng'ombe wa maziwa ambao tununua Tanga Mruazi. Hao ng'ombe watatu tayari wameshazaa, kwa hiyo tumeongeza, manake kuna ng'ombe wengine tena watatu wameongezeka. Kwa hiyo ziko faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na hili shamba. Faida ya kwanza ni ajira kwa wanachama wenyewe, lakini faida ya pili ni ajira kwa majirani wa mama waliozunguka shamba hili, lakini pia wako na vijana ambao wameajiriwa mahali hapa. Kwa mfano kama ukifika pale kambini, unaona kuna vijana wako pale, wao wanalala pale pale, wanaishi pale pale, ambao wanahudumia ng'ombe na eneo lingine kwenye shamba. Kwa sababu kina mama wanafanya zile kazi nyepesi kama kuchuma nyanya, kupalilia, kuotesha, kumwagilia, kwa sababu pia tunatumia mashine. Kitu ambacho ningeweza kuzungumza kuhusiana na mikopo ambayo inatolewa na serikali, ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kuendelea kusimamia utolewaji wa mikopo, lakini mshukuru pia mkurugenzi wetu wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa ajili pia kuendelea kusimamia utolewaji wa mikopo hii kwenye vikundi. Nizungumzia sasa vikundi vya watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi. Kiukweli ukipata nafasi ya kuongea na wanachama mmoja mmoja, kila mmoja atakueleza kwamba ilifika mahali akakata tamaa, lakini kulipokuwepo hii mikopo, lakini na ruzuku ambayo ile tuliipata, basi imesaidia watu kufikiri kwamba kumbe tunaweza tena kuishi na kuna maisha tena baada ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo imetuleta pamoja, lakini pamoja na hayo imeleta pia furaha, imeleta amani kwa watu. Hivyo namuomba Mheshimiwa Rais, lakini pia mkurugenzi wetu na idara zote ambazo zinahusika, basi waendelee pia kuangalia vikundi vingine, lakini pia kuangalia vile ambavyo vimeshaendelea, kuangalia namna ya kuviwezesha ili viendelee kusonga mbele zaidi. Nashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini viongozi wetu pia tumekuwa na ushirikiano mkubwa na idara ya ufugaji ambayo sasa imeunganishwa ni ufugaji, kilimo na ufugaji. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa kwa sababu hivi vitu vinahitaji utaalamu. Sisi sio wataalamu so far, ni wazoefu tu tumekuwa tukilima, lakini wataalamu wetu wa kilimo, wataalamu wa mifugo wamekuwa wakitutembelea wakishauri hapa na hapa. Kwa mfano, ndugu mwandishi wa habari, hii nyanya ukipeleka Kariakoo pale, mtu atakwambia nyanya imetoka mkoani, lakini nyanya inalimwa Dar es Salaam. Hapa nilipo ni Dar es Salaam, tena kata ya Chanika, halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, mtaa Kidugalo. Kwa hiyo hii nyanya inatoka hapa hapa Dar es Salaam. Ni kwa ajili ya ushauri tunaopata kutoka kwa wataalamu wetu. Ingekuwa sisi wenyewe, maana kipindi cha nyuma tulishindwa kabisa. Kwa sababu tuliotoka mkoani tunaamini kwamba nyanya ndio inaweza kututoa. Lakini kadri tulivyokuwa tukijaribisha ilikuwa inakataa. Lakini tuliwapata wataalamu wa kilimo na pia tukashiriki mafunzo yale maonyesho yale ya Nane Nane, tukaona kwamba kumbe kuna hatua nyingi tu za kushughulikia nyanya. Lakini wataalamu wakaja akatuambia distance pia ya kulima nyanya na dawa za kuweka, tukajikuta siku kwa siku tumefanikiwa kuitoa nyanya kama hii. Hivyo hapa tuna mpango kwamba kipindi hiki tuweze kumwaga mbegu nyingi, angalau tuanze kuwa na eneo la kama eka 2.
Tukishakuwa na eneo la eka 2 tukivuna, hapo tunafikia tutafikia malengo ya wanachama wetu hata kuwajengea vyumba viwili viwili, lakini na maisha mengine kuendelea. Kwa hiyo nawashukuru wataalamu wetu wa kilimo na mifugo. Mkipata nafasi mtaenda pia kuangalia ng'ombe wa kikundi wako pale, tunapata maziwa kutosha, tunaboresha afya zetu. Lakini pia nihamasishe jamii kuhusiana na siku ya chakula duniani kwamba ni siku muhimu ambayo pia inaweza kutusaidia sisi kujua umuhimu wa chakula, maana issue sio chakula, kwa nini tunakula. Kwa hiyo ninahamasisha jamii pia kushiriki siku ya chakula duniani ili tufahamu na pia tuone vitu ambavyo vinalimwa Dar es Salaam. Viko vitu ambavyo vinalimwa vingi ambavyo watu tulikuwa tuna imani kwamba vinalimwa mkoani, lakini hata Dar es Salaam vinakubali na vinatoka vizuri.
Nachoweza kusema juu ya uwezeshwaji wa 10% ya mapato ya ndani katika serikali, yaani kwamba isiishie hapa, kwa sababu yani tumeona kwamba hii mikopo ambayo tunayoipata ya 10% imewasaidia wengi na imeweza kutunyanyua kwamba hata wale ambao tulikuwa ni tegemezi kwa ndugu, sasa hivi tumeondokana na ule utegemezi. Kwa hiyo kwa hilo nampongeza Mama Samia, na yani asiishie tu hapo, aendelee kwa sababu wapo wengine ambao nao ni wahitaji.